Mwalimu, tunakuita tu mwalimu, lakini hatukutaji jina lako. Jina haswa ni Victor Malewo.
Naam.
Mwalimu, karibu sana.
Asante.
Tunaendelea pale tulipoishia.
Yeah.
Tulikuwa nataka tujue zaidi kuhusu network. Like hapa mimi nikiangalia phone book yangu ina watu karibu 1,000.
Sawa.
Je, hao ni network au yani nini nguvu ya network?
Na network ni ipi?
Na network ina mchango wowote na nini ni network au connection au whatever you gonna say it. Lakini maana na watu 1,000 kwenye phone book yangu hapa.
Sawa kabisa.
Ndiyo.
I think kwanza kabisa ni swali zuri sana na pia ni diriki kusema kwamba ni moja kati ya topic ambazo kuniuliza mimi na kwa maoni yangu, in my own opinion, ni kitu ambacho au ni jambo ambalo linahitaji watu wafundishwe vizuri. Maana yake ni kwamba linahitaji ufasaha wa kutosha wa kuweza kwamba sio tu mtu ambaye analielewa jambo hili, lakini anayeweza kuwapelekea watu mpaka wafahamu ni nini. Umeuliza swali vizuri sana na ni swali ambalo pengine naweza sema linafikirisha kwamba ukijaribu kuangalia phone book yako unaona kwamba una watu 1,000 unawahitaji hao. Inakupelekea kujiuliza swali pia ambalo umeliuliza vizuri Cosmas kwamba network ni nini? Na ni ukweli kwamba phone book yenye watu 1,000 does not necessarily mean ni network.
Okay.
Nianze labda kwa kuwachokoza tu kwamba ukiwa na watu 1,000 kwenye phone book, which is still okay, I don't have a problem, make even 2000 na kuendelea. Swali ambalo unaweza ukajiuliza la kiuchokozi pia, kati ya hao watu 1,000 unawasiliana na wangapi?
Okay.
Labda uingie ndani kidogo. Kati ya hao watu 1,000, do you have watu kwenye hiyo phone book yako for more than 5 years na ambao hujawahi kuwasiliana nao hata one year? Possibly.
Wengi tu.
Wengi tu. So do you call them network? Kwa inatupelekea kujiuliza nini maana ya network. Alafu ukishafahamu hiyo, cha msingi kabisa, hivi network ina msaada gani kwangu? Sio selfishness, sio swali la kiubinafsi, ni swali zuri la ufahamu.
Okay.
Na pia labda kama una taasisi kama kampuni au umeajiriwa kwenye kampuni au nini, network itakusaidia vipi kwenye kampuni au ulipoajiriwa. Nafikiri hiyo ndio role haswa, lakini pia kwa misingi halisi hiyo ndio maana haswa tunaweza tukasema this is what network it is all about. Umenielewa eh?
Yes.
Kwa hiyo itakupelekea, sisemi ukafute ukadelete phone book yako na watu, hapana, but maybe I would rather say activate it. Sasa hiyo labda ni somo la wakati mwingine.
Kwa kumbe kuna uwezekano wa kuiactivate.
Sasa Exactly, maana ni rahisi tu kwamba mtu na miaka kama 5 hamjawasiliana, then go back to that person, umeona eh? Revamp the relationship, mcheki, hey, how you doing, vipi, habari ya siku, nini, uko wapi, hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, ndio kuactivate ili uweze kuona ya kwamba vizuri kuweza kusaidiana au kutafuta namna nzuri ya kuweza kwenda mahali fulani na vitu kama hivi. Sasa ili tuweze kuelewa vizuri, consider this example. It really happened, I mean, it's a real example that happened somewhere. Bosi mmoja mkubwa sana, mfanyabiashara mkubwa, CEO wa taasisi fulani kubwa sana nje ya nchi, Alienda kwenye kikao, no, kwenye seminar like hizi courses hizi, unajua kunakuwa na MBA classes, executive MBA classes ambao unaenda wata top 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 kwenye karibia kila organization. Sasa huyu bosi alienda kwenye university moja nchi fulani, alivyofika akakutana na wenzake ambao walikuwepo kwenye lile darasa ambao walikuwa ni ma CEO, wengine wakurugenzi wa mimi mkurugenzi kutoka huku, mimi mkurugenzi all over the country. Walikuwa kwa mfano for simplicity walikuwa kama 40 hivi kwa ajili ya kimfano. Kwa hiyo sasa wakakutana pale, wakawa na darasa la karibu wiki nzima. Profesa mmoja mzuri sana alikuwa anawafundisha, akafundisha vya kutosha. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya mwisho, wako pale wamekaa. Kitu kilichotokea, sema siku ile ya mwisho yule profesa akaja akawaambia kila mmoja aliyekuwepo pale ndani, nataka kila mmoja aniandikie ana challenge gani ambayo anayo, jambo gani labda moja tu kwenye taasisi yako au huko ulipotoka ambalo ni challenge ambayo umejaribu sana kwa muda mrefu kuitatua, alafu umefanya nini, umeshindwa na unatamani hii kama ingeweza kuisha. Andika moja, what is that pressing issue ambacho unaweza ukatuambia. Kwa hiyo kila mtu Akadraft, akaandika, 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 mimi bana, shida yangu ni mimi, shida yangu ni mimi, shida yangu ni mimi, shida yangu ni, mpaka walivyomaliza kuziandika, akasema chukua hatua ya pili, kila mtu asome alichokiandika, read it loud so that everybody can hear.
Draft.
Kumbuka wako 40. Basi wakasoma, huyu akasoma kwake, akasoma kwake. Sasa kila aliyekuwepo anasimama kusoma, akimaliza kusoma shida yake, yule profesa anauliza mule mule
Watu 40.
kwenye watu 40, jamani, kuna mtu hapa ndani ambaye anaweza akamsaidia Cosmas na shida yake hii? Anaibuka mtu sema, "Ah, hiyo rahisi hiyo, hiyo mi naifanya dakika 2 hiyo bwana, hiyo moja mbili tatu hivi, in fact hiyo chukua contact zangu nitamaliza hivi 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 hivi." Yani akammalizia shida yake pale pale, akaenda kwa wapili. E bana, na wewe ndoto yako? Sasa bana, mi ndoto yangu hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, na shida kweli katika eneo hili na hili na hili, nahitaji hivi. Sasa okay, darasa mmesikia, kuna mtu mwenye sasa hiyo rahisi, in fact hiyo mi naipiga kama maji. Akaisolve pale, akaisolve na kuendelea mpaka mwisho. Walivyomaliza zilibaki kama tatu hazijawa solved, yaani kati ya zile 40, 37 zote zikawa solved pale pale, walibaki watu watatu tu na zile shida hazijatatuliwa.
So,
Na sio kwamba eti walishindwa kabisa, yani hizo simply unaweza ukatoka nje au baada ya muda wewe, mimi nitakutafutia solution, lakini 37 zilimalizikia pale pale, unaelewa eh? Ndipo wakasema hivi, unajua, angalia, tumekuja hapa, kila mtu ana shida, kumbe majibu ya shida yetu tunayo hapa hapa. Na mbaya zaidi, kila mtu amekaa na shida yake na majibu yako hapa hapa kwa muda wa siku zote 5 za mwanzo, 4 za mwanzo, only to find out siku ya tano ndio tumeweza kupata majibu ya shida, lakini majibu yalikuwepo hapa hapa. Isingekuwa profesa huyu amesema haya, kila mtu angeondoka na shida yake na majibu yalikuwa hapa tukaya. That is the power of network. Sasa unajifunza nini kutoka hapa? Jambo la kwanza unalojifunza, Suluhisho la matatizo yako yako ndani ya network yako. Ndio maana sasa nimeuliza swali zuri, mi phone book yangu ina watu wangapi? 1,000. Seriously, sio kwamba na kuchallenge bile. Seriously, 1,000 people, eh? And how many problems do you have? For how long?
Long time.
And then this phone book is greater than your problems, eh? In terms of number of years. Seriously. Then in this context, do you call them network? No. Yawezekana kweli ni network, lakini hujawa activate watoke kwenye kwa phone book Kwa network yako.
Kwa network.
Hapa hapa tumekaa watatu hapa hapa. Mimi nina challenge zangu, wewe unaweza kwako, bila anaweza kwako. Hold on. Haijamaanisha ya kwamba tayari tumeshakuwa network, ni mpaka pale ambapo wewe utanitatulia, kwa sababu najua unaweza ukawa una uwezo wa kufanya na hivyo na hivyo na hivyo. Inakuambia nini? Inaniambia hivi ya kwamba network sasa, moja ni kuwa na mtu fulani ambaye anaweza akaja akakusaidia kwenye jambo fulani au akafanya kazi fulani kubwa kwa ajili yako. Sasa funzo unalolipata ni kwamba ukiongelea network sio tu kuwa na phone book, majina mengi kwenye simu, lakini yale majina yanaweza yakakufanyia nini? Je, do you communicate na yale majina na kwa kiwango gani? Sasa ukirudi kwenye huu mfano wetu mzuri, hawa watu 40 ambao walikuwepo walikuwa pamoja kwa muda wa siku 5. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya nne, ukiacha ya tano. Kwa hizi siku 4 zote walizokuwa pamoja, walikuwa kila mtu ana tatizo lake. Kulikuwa kuna matatizo au kuna challenges 40 ziko pale, zimelala tu, hazijafanyiwa chochote mpaka ile siku ya tano. Ndani ya ile siku ya tano ndio tukagundua kwamba kumbe majibu ya matatizo yetu yalikuwa hapa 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 ndani, yamekaa hapa hapa ndani kwa muda huu huu huu. Inasema nini? What idea does it give you? Watu hawawezi kukusaidia kama hawajui unachohitaji. Mbili, people cannot easily place their support to your disposal until you ask for support. Sababu I will not assume unahitaji milioni 10 au 20 kwa ajili ya kuboresha project yako. I will not just come and assume
Ikiwa hujasema.
Ikiwa hujasema. Kwa hiyo inakupa idea kwamba aha, kwamba you need to reach out to that friend, to reach out to that person in your network, in your phone book, and bring him closer or her closer and tell him about what you need. Hapo ndipo ambapo network itakuwa network, au labda phone book itakuwa phone book. Kumbuka walikuwa pale ndani siku zote 4, hata hamna aliyekuwa anajua mwenzake ana shida gani, na wala hamna aliyekuwa anajua kwamba majibu ninayo hapa. Kumbe kuna extra effort that you're supposed to do in regard to network. Make that step. Kwa hiyo suluhisho ya unachokihitaji tayari kiko ndani ya huo mtandao ulionao, ila tu watu hawataweza kuja waashumu bili unahitaji kiasi fulani, unahitaji hiki, unahitaji kuwa connected na hivi, bila ya wewe kuanza. So katika swala zima la network au nguvu ya network, cha kwanza kabisa, ndio maana mwanzo anasema network and networking. Network ni hiyo connection ulionayo, networking is to make it active. Kwa mfano katika kujenga network tutaona, I mean, katika kupitia nafikiri tunaweza tukapita mahali tutaweza, utajikuta uko katika position fulani hivi kwamba Unapoenda kwenye any gathering, social gathering, au labda unaweza kukuta kwamba kuna business meeting ambao wanakutana watu mbalimbali na nini, umeona, na wewe unaenda pale. Tukisema networking ni wewe kutafuta as much as you can namna ambavyo utainteract na wale watu na kutafuta namna ambao utakuwa connected kama vile ulivyosema vizuri at the personal capacity. Yani aseme yule ni Cosmas, yule ni Victor, we know each other, tulikutana kwenye hii na discussion hizi zinazokwenda kwenye hizi forums za aina hii, you don't go and introduce yourself mostly in terms of, "Oh, mimi Victor, so what?" No, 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 no. Introduce your business, introduce what you do, introduce what you can offer. Yani kwamba peleka mbele kile ulicho nacho ambacho wewe unaweza ukawasaidia wao. In responding back, you'll get what you want. Katika network na wewe una kitu cha kuofa, cha kutoa, lakini sasa utakachokipata sasa ndo kitu ambacho sasa unaona kabisa hapa ya this is kupeleka somewhere, lakini ujue kabisa ya kwamba jambo lolote ulilonalo can easily be solved by your neighbor at the next door.
Nanipeleka somewhere.
Utaenda mbali sana, lakini yule anaweza akakupa hilo jambo. Sasa hii inaleta principle moja kubwa sana, anasema ya kwamba kila mtu unayemfahamu yuko umbali wa watu 10 na mtu anaweza kutatua tatizo lako. Narudia, everybody that you know, everybody is only 10 people away from the solution you need looking for. So you have a problem here, a challenge here that you need a solution. Utamaliza watu 10, hilo tatizo litakuwa limeisha.
Okay.
That is the power of networking. But networking kwa maana ya connection, getting connected, inasema everybody is five people away from anybody. I'll say that again. Everybody is only five people away from anybody. Between you with, unaweza ukaweka jina lolote hapa, including pengine hata rais wa Marekani. Kuna watu watano tu unamfikia. Yaani kwamba sisemi utaweza kufanya ufanye, a lakini kama unasema unataka kumfikia yule mheshimiwa, utahitaji watu watano tu mpaka umfikie. That's an average of how network can get you connected.
Ya moto.
So what do you need? Unahitaji nini sasa hapo? Unachokihitaji cha kwanza ni kutambua hili, kumbe yani mimi mtu yeyote naweza kumpata kupitia nguvu iliyoko kwenye network, na tatizo lolote nitakalokuwa nalo nikienda watu 10 tu, hili tatizo litakuwa liko. Yaani yule mtu ambaye anaweza akatatua tatizo lako lolote katika listi ya watu 10 hawataisha, ndio jambo litakuwa limeisha. So you will learn kwamba network and networking is a very powerful tool in business. You can use it anywhere in any case, ili uweze kufika mbali. Mpaka umbali huo, kabla hatujaendelea, sijui kama kuna swali lolote ambalo nafikiri labda mkihitaji.
Kuna wakati nilikuwa najiuliza hapa kwamba ukisema network ni watu ambao wanaweza kukusaidia, lakini pia ni watu ambao wanaweza kukutoa sehemu fulani kwenda sehemu fulani.
Yes.
Kwa hiyo maana yake kumbe kutakuwa kuna aina basi za network.
Yes, very true.
Na hapo hapo kama kuna aina ya network, nitazitumiaje ili ziweze kuleta faida Na kama unaweza kutupa kwa mfano namna ya kuapply hizo network ingekuwa vyema.
Thank you very much for asking. Kiukweli, kulingana na mtu anavyoweza kuiperceive hii topic, kunaweza kukawa na aina nyingi za network au mtandao uite au connection, ziko aina nyingi, lakini for the sake of this discussion, ngoja nizisummarize katika makundi matatu, aina tatu. Taongelea tatu ambazo pengine hizi zingine zinaweza zikawa zinatokana na huku kupita huku, naweza nikaziongelea katika makundi hayo matatu. Ya kwanza inaitwa personal network. Maana yake ni kwamba ni network yangu mimi binafsi kwa ajili yangu mimi binafsi. Umeelewa eh? Pia niende kwenye ya pili na ya tatu utaelewa hii ya kwanza.
Okay.
Ya pili inaitwa operational network. Operational network ni yangu mimi binafsi, lakini ni kwa ajili ya mambo ya kazi zangu. Hii ya kwanza ni kwa ajili yangu mimi binafsi. Hii ya pili ni kwa ajili ya kazi zangu. Umeelewa? Let's tuchukulie mfano mtu ameajiriwa katika taasisi fulani hivi. Unaweza ukawa na operational network, watu wa kukusaidia kwenye kazi. Umeona eh? Alafu ya tatu ni strategical network, ni kwa ajili ya kukusaidia kimkakati. Ukishasikia tu watu wanasema kimkakati, mambo ya kimkakati ni mambo ya level ya juu. Ni kama yani ya kwanza iko hapa, ya pili iko hapa, ya tatu ni level ya juu kabisa. Hizo ndizo ambazo naweza nikasema kwamba ni aina kubwa tatu at least mtu unatakiwa uzifahamu, na sio tu kuzifahamu, kama swali lako ulivyouliza vizuri kwamba unaweza ukazitumiaje. Sasa tuanze na ya kwanza
Pengine tutaielewa hiyo imekaaje, maana bado sijaipata vizuri.
Kabisa. Tunaposema I mean, personal network, unamaanisha hivi: moja ni marafiki wa kawaida kabisa, familia, watu wa familia, yani your family people, washauri wako ambao wanakushauri kwenye mambo fulani fulani, ambao wanaweza wakakupa wewe msaada au wakatoa msaada kwako wa kihisia.
Okay.
Tukisema wa kihisia, like emotional support, wa kijamii social support, na vile vile hata wa mambo mengine mengine tofauti tofauti. Kwa hiyo unakuta kwenye hii list ya network nilionayo, hawa watu hawa wanaweza wakanisaidia mimi kwenye kundi hili la mambo. Kwa hiyo unakuta kwamba ni mambo ambayo yako a little bit more personal. They might not be related to work. Ni mambo kabisa ya kawaida kabisa ya kijamii,
Ah, kwa unaweza sio wanakusaidia kwenye mambo ya biashara kabisa.
Yani nje kabisa.
Huyu ndo anaingia mke, watoto.
Exactly, lakini mke huwezi ukamuweka sana kwenye network. Umeona, anaweza akawepo, kwa maana anaweza akawa yeye ana mtu fulani hivi, anaweza akakuconnect naye akakupeleka mambo au eneo fulani. Umeelewa eh? Lakini pia unaweza ukawa na washauri fulani fulani ambao hawa watu ni watu wa kunisaidia mimi katika level fulani. Kwa mfano, kwa Mkristo unaweza ukasema mchungaji ni moja kati ya watu ambao wanafaa kabisa kuwa ni moja kati ya network yako, lakini unajua kabisa kuna kitu fulani hivi anachokileta kwako kukusaidia kwenye mambo ya kiroho na kukupeleka mahali na mambo mengine mengi kama hayo. Umeona? Sasa personal network anaweza akakupa mambo mengi sana ambayo yanaweza yakawa na effect, yanaweza yakawa na yanakusaidia kwenye haya. Kwa mfano, your personal network anaweza akakusaidia hata kupata kazi. Huna kazi, huna biashara, huna chochote, lakini anaweza akakuconnect Na mtu fulani bana, namfahamu huyu, hebu msaidie, msikilize. Nimekaa na yule bwana ameongea jambo fulani, ana idea nzuri, hebu naomba umsikilize. Hiyo huyo mtu naona kwamba ni kitu cha kibinafsi sana, lakini kinaelekea huo upande mwingine. Personal network anaweza akakupa access to resources, anaweza akakuconnect na mahali fulani, anaweza akakuconnect na watu fulani. Umeona? Personal network ni mtu ambaye anaweza akakupeleka mahali fulani hivi, akakupa fursa fulani ya kwenda kupata mafunzo fulani mahali fulani, ni kitu fulani cha namna hii. Lakini most importantly, personal network inaweza ikakupa visibility na reputation. Namaanisha nini? Namaanisha hivi, unaweza ukawa unahitaji msaada fulani juu ya jambo fulani, lakini unaenda mahali ufahamiki, ila una mtu wako wa karibu Bile, ambaye yeye Bile anaheshimika sana kwenye ile jamii au pale mahali fulani. Umeona? Kitendo cha wewe kwenda na Bile pale, yeye amekuongezea wewe visibility na amekuongezea reputation. Ah, bwana yule jamaa yake Bile yule, bwana nimemfahamu. Oh. Kwa hiyo that is personal network and what network can do at personal level. Twende kwenye operational network. Unlike ilivyo kwenye personal network, operational network ya kiuendeshaji zaidi. Hii ni mahusiano ya kikazi na mtu fulani, umeona, ambaye atakusaidia kwenye kazi yako, umeona, ataweza akakupa mkono wa ushirika, umeona, supporting hand katika kukusaidia wewe kukamilisha majukumu yako ya kazi. Sasa unaweza ukasema coworker wako kazini ni network yako nzuri. Unaweza kukuta labda Bile yuko kwenye idara ya IT, wewe uko kwenye idara ya operation, lakini unajua kabisa nitamhitaji Bile ili aweze kunisaidia kwenye hiki na hivi na hivi. Kwa hiyo ile relationship na ukaribu na connection you have together, unakuta kuna kazi inaenda vizuri zaidi kuliko jinsi ambavyo isingekuwa hivyo. Umeona? Lakini pia anaweza akawa ni mtu anaweza akakusaidia kupata wateja kwenye level fulani hivi. Ni mtu ambaye anaweza akakusaidia connection kwenye mambo fulani hivi. Kwa hiyo sasa anakurahisishia majukumu yako ya kikazi, unaweza kuyafanya kwa ufanisi zaidi. That is level ya person. Kwa hiyo anasaidia kwenye utekelezaji wa kazi, anasaidia kwenye flow ya information kwamba you need this and this kind of information, then anaweza akakusaidia, lakini saa ingine anakusaidia katika kutatua matatizo, problem solving. So you have some problems huku na huku, then your operational network ni watu ambao wanakuja pale kuweza kukusaidia kutoka hapo kwenda kwenye level nyingine. Ya tatu sasa ndo strategic network, unakuwa na watu wa kimkakati. Sasa ukishasikia hivyo tu neno strategic, maana yake hawa watu wote ni very high profile people. Think of it. Naweza akawa katika level ya juu sana, katika maeneo ya juu sana, labda ni managing director wa taasisi fulani, labda ni bosi mkubwa huku, labda ni fulani kule, labda ni mtu mwingine nje ya nchi na maeneo mengine tofauti sana. Ni mahusiano ambayo yatakusaidia katika majukumu yako, hasa yale majukumu au malengo ya muda mrefu. Mtu ambaye anaweza akakupa labda support fulani, ukaweza kupata connection fulani ya dili fulani kubwa ya kupeleka mahali fulani katika level fulani.
Okay.
Na hawa mind you, wanaweza wakawa wako ndani ya nchi au wanaweza wakawa nje ya nchi. Ni watu ambao wanaweza wakakupa msaada kuweza kupata maono ya muda mrefu na kuyatekeleza, lakini vile vile ni watu ambao wanaweza wakakupa msaada katika kupata opportunity fulani kubwa ambazo milango hiyo kuifungua inabidi funguo zenye nguvu. Sasa hizo funguo zenye nguvu wanaweza wakawa watu wenye hizo network, lakini ni watu ambao Wana ushawishi, influence yao iko juu sana, they have very high level of influence, wanaweza wakakusaidia kuweza kupita kuna maeneo fulani fulani au mambo fulani fulani. You don't need money to win, you don't need anything, you only need the influence. And at that level sasa strategic network ndio inaingia pale kufanya kazi. Lakini pia kwenye strategic network ni watu ambao wanaweza kusaidia na resource mobilization. Kama kuna kitu kizito sana kwenye makampuni mengi ambacho kinahitaji uangalizi wa aina ya juu ni resource mobilization. Hiyo sasa watu wanakuambia tunahitaji hela ya mkopo, lakini tunahitaji watu sahihi, tunahitaji nini. Who will save you, will help you with that ni watu ambao wanaitwa strategic network ambao unahitaji kuwa nao, unaweza wakakusaidia. Wewe nikwambie kirahisi sana, pesa za mitaji kwa maana ya pesa kwa ajili ya kufund businesses na nini, zipo, zipo, sio kwamba hazipo, zipo ama ndani ya nchi au nje ya nchi. What do you need? You need the connection that will give you the good path to reach that particular money. Na simaanishi any other thing, maanisha kwamba you need to know the right people to meet, the right channel to go katika rightful way legally ambayo unaweza ukazi access. If you don't have this knowledge, then kunaweza kukawa kuna shida kubwa kwamba mbona mitaji haipatikani? Lakini no, sio kwamba haipatikani, wewe hujui njia nzuri na sahihi za kisheria kabisa ambazo unaweza ukasema uzitumie.
Kwa hapa pengine labda watu wengi wanatumia rushwa sana kuliko
Rushwa is a different thing. Kwanza rushwa ni jambo baya, alihitajiki, alikubaliki, sio zuri kwenye jamii na wala hata halifai, wala hata sio rushwa. Ni swala la kuangalia kwamba the right, unajua ukisema network unamaanisha ya kwamba ni nani ambaye anaweza akakusaidia mtu aweze kukusikiliza kwa kuanzia, ni nani ambaye anaweza akajua idea yako kwa kuanzia. Kumbuka wakati umeanza na wazo umesema watu, the people don't finance wazo, wana finance what you have done. Unaona, kwa hiyo ukipata mtu ambaye ameshakuona, anakufahamu, ameshakubaliana na ndio mfano mmoja ambao unaweza ukaleta maana halisi. Kuna baadhi ya taasisi, mostly naongelea kwenye private sector, could be ndani au mostly nje ya nchi wherever, ambazo hata ajira ndio wanatumia zile njia sahihi zilizopo, lakini katika mazingira fulani wanaangalia namna ambavyo huyu mtu ambaye anakuja tutamfahamu, tunahitaji kumfahamu kwa sababu ya unyeti wa ile eneo, unyeti wa ile idea, I mean, wa ile kampuni na kazi wanazozifanya. Maana yake ni kwamba lazima tupate mtu ambaye tunamwamini, trustworthy, umeelewa eh? Lakini sio hivyo tu, tupate mtu ambaye tunamfahamu, sio kumfahamu kwa maana ya nepotism ya kupendelea, kumfahamu kwa maana ya tunafahamu tabia zake, tunafahamu alipotoka, tunafahamu ni mchapakazi na nini. You need network kwa maana ya kwamba mtu ataenda kukuintroduce kule kwamba kwa kweli kwa hizi sifa ambazo mnazitaka nyinyi fulani anafaa.
Okay.
Umeona?